Jitihada, kujituma na upambanaji kwa Clement Mzize kumemfanikisha na kunaendelea kumlipa kwa asilimia kubwa. Mpaka hivi sasa tunavyozungumza ni kwamba huyu ni mchezaji rasmi kabisa wa klabu ya Esperance de Tunis na sio mchezaji halali wa klabu ya Yanga. Huo ni ukweli. Na katika jambo pia ambalo limeweza kuwafurahisha pia viongozi wa klabu ya Yanga pamoja pia na Clement Mzize ambaye ameweza kukubali ofa hiyo na uongozi wa Yanga ni kwamba mshahara ni milioni 73, na hapo achilia mbali bonus, achilia mbali marupurupu ya hapa na pale ndani ya mwezi mzima, na endapo akafanikiwa kuweza kuperform vizuri na akacheza vizuri ndani ya msimu kwenye klabu ya Esperance de Tunis, manake unaambiwa mkataba utaboreshwa na atalipwa pia zaidi ya pesa hiyo ndani ya mwezi. Kwa hiyo kama ni milioni 73, kama jitihada zitakuwa ni kubwa zaidi, manake hapo tutakuwa tunazungumzia kiasi kingine, na anaweza akaingia kwenye top list na kuwa kwenye top 5 ya wachezaji ambao wanalipwa mshahara mnono ndani ya taifa letu la Tanzania. Yani ukiachilia mbali wakina Msuva, wakina Mbwana Ali Samatta, lakini pia wakina Miroshi na wachezaji kadha wa kadha ambao tayari wanacheza kwenye ligi tofauti tofauti, lakini Clement Mzize, jitihada, ubora, upambanaji endapo ukawa ni mkubwa, basi anaweza akaja kuwa ni mchezaji ambaye atakuwa naye yupo kwenye listi ya wachezaji wanaolipwa pesa nyingi hapa Tanzania na katika ligi mbalimbali ambazo atakuwa tayari ameshaweza kucheza. Target kubwa ni kwamba Clement Mzize aendelee kuwakilisha vyema bendera ya Tanzania kama vile ambavyo tunaona wachezaji ambao tayari wameshapiga hatua kwenye renki ambayo tayari hivi sasa tunazungumzia ni wachezaji bora na wamesha prove kwamba wao ni wachezaji bora kwenye ligi tofauti tofauti. Kwa hiyo pia hata Clement Mzize ataonekana kuwa ni bora kwenye ligi tofauti tofauti.